Habari za asubuhi. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Bwana Yesu asifiwe. Awali ya yote, kwa niaba ya serikali na kwa niaba ya viongozi wenzangu, ninaye hapa mkurugenzi mtendaji wa manispaa yetu ya Temeke. Tunavyo hapa vyombo vya ulinzi na usalama katika ngazi ya wilaya ya Temeke, lakini pia tunao waheshimiwa sana madiwani, Mheshimiwa diwani wa kata yetu ya Charambe, lakini waheshimiwa madiwani wa viti maalum, lakini pia tunao watumishi kutoka manispaa kwa maana ya mtunza hazina, tunaye hapa meneja wa masoko na pia tunaye mtendaji wa kata yetu. Kwa hiyo niko hapa pamoja na viongozi wenzangu, tumekuja hapa kwanza kabisa kuwapa pole. Poleni sana wana Mbagala, poleni sana kwa hii changamoto ya moto, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu, hakuna mtu aliyepoteza maisha, si ndio eh? Hakuna mtu aliyepoteza maisha. Sisi tunaamini uhai ndio cha muhimu zaidi, si ndio? Ukiwa huna uhai unakuwa huna uwezo hata kutafuta. Kwa hiyo kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametusitiri, tumepata haya majanga, lakini tumebaki na uhai wetu. Kwa hiyo kwenye hili la majanga, sisi kama viongozi tunaweza tukashirikiana katika kusaidiana na wananchi kujua hatua inayofuata. Sasa nina masuala kadhaa. La kwanza, kwa sababu moto huu umetokea usiku wa saa 9 nadhani na nusu hivi na dakika 50 nimeambiwa, na lazima tufahamu chanzo cha moto. Natangaza hivi sasa kwamba naunda kamati ambayo itachunguza chanzo cha moto kwenye soko letu hili hapa Mbagala rangi tatu, na kamati hiyo itaanza kufanya kazi mara moja. Lakini pamoja na hayo, ndugu zangu, nadhani wenyewe mmejionea umuhimu wa kuacha barabara zetu wazi. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Tumejionea umuhimu wa kuacha hizi njia wazi, umuhimu wa kuacha njia za kuingia kwenye masoko wazi. Kuna maeneo mengine wamepata changamoto kama hizi, walishindwa kuzima moto kwa wakati kwa sababu njia za kuingia kwenye masoko ilikuwa ni nini? Changamoto. Kwa hiyo ndugu zangu, maelekezo yangu ya pili ni lazima Wanambagala tuache njia hizi wazi. Hii njia iache wazi, njia ya kuingia sokoni iache wazi, mbele ya maduka tuache njia zetu wazi. Na haya maelekezo usimamiaji wake mkurugenzi na timu yake watendaji, msimamie hili kwa kushirikiana na jeshi letu la polisi kwa ukanda huu wa Mbagala. Lakini lingine ndugu zangu, tumepatwa na haya maafa. Najua wengi mnajiuliza sasa itakuwaje kufanya sisi biashara, kweli si kweli? Si ndio? Sasa mimi naomba tuwe na uvumilivu, kwa sababu hakuna aliyetegemea hili litatokea, si ndio eh? Lakini kwa sababu viongozi wetu wa Temeke ni viongozi wenye kasi ya ajabu, wenye uelewa na wenye kujua mahitaji na wenye kufahamu kwamba shughuli kubwa ya wanatemeke ni kufanya biashara, naelekeza manispaa chini ya mkurugenzi ukae na mwenyekiti wa soko, mweke mbuni jinsi ambavyo mtawasaidia wafanyabiashara waendelee na shughuli zao za kiuchumi bila kubugudhi. Lakini ndugu zangu, naomba niwatahadharishe kwamba hili limetokea, tupeane pia nini muda, lakini muda huo uende kwa haraka mkurugenzi, muda huo uende kwa haraka, tuweze kukaa na hawa wenzetu na uongozi wa soko, tujue sasa tutafanya nini ili tusiharibu shughuli za wafanyabiashara wa eneo hili la Mbagala. Hayo ndio maelekezo yangu, lakini niendelee kuwapa pole wananchi wenzangu wa Mbagala na niendelee kuwapa matumaini kwamba serikali iko pamoja na nyinyi.
Na kwa kweli tumesikitika sana kwa sababu hili ni kati ya masoko ambayo linafanya vizuri sana ndani ya wilaya yetu ya Temeke. Kwa hiyo kwa hilo naomba mjipigie makofi.
Msaidizi mwandamizi Christina Sunga ni kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kinondoni, lakini ni inchaji kwa upande wa Dar es Salaam kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tulipokea taarifa za tukio la moto wa Mbagala majira ya saa 10 na dakika 10, na baada ya hapo magari yetu yalielekea eneo la tukio kwa maana ya kuja hapa Mbagala. Na kwa leo tulikuwa na matukio mawili kwa maana ya shule ya Islamic ya Ilala na yenyewe kwa hapo na tukio. Kwa hiyo tuligawanya magari yetu, mengine yakaelekea Ilala lakini na mengine yakaja Mbagala kwa ajili ya kuatendi tukio ambalo limetokea katika soko la Mbagala. Na baada ya kufika, kama mnavyoona, kweli tulikuta moto unawaka na ulikuwa umekuwa mkubwa, lakini askari wa zimamoto waliweza kupambana na moto huo na kuhakikisha kwamba hauleti madhara kwa maeneo mengine. Na ndio unaona mpaka sasa hivi ni flame maduka 20 tu ambayo yaliweza kuambukizwa, lakini eneo la kati la soko lote tulikuta limewaka moto na limeweza kuwaka kwa kiwango kikubwa karibu asilimia 90 soko la kati, lakini mzunguko wa nje ni vibanda 20 tu ndio ambavyo vimeweza kuathirika zaidi. Lakini na vibanda hivyo vimeweza kuathirika zaidi kutokana na aina ya bidhaa ambazo zilikuwa zikiuzwa. Hizi frame ambazo zimeungua zilikuwa zikiuza vitambaa ambayo ni asili ya nguo nguo ambayo ilichochea moto kwa kasi na kupelekea vibanda vyote 20 kuwaka moto. Lakini eneo la kati limeungua lote, soko liko chini.